Na mtazamaji, kiongozi wa vuguvugu la National Resistance Movement Wakili Miguna Miguna ameweza kusema hili kuhusu kiongozi mkuu wa Orange Democratic Movement Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Wakili Miguna Miguna ameweza kusisitiza na kuweka wazi kwamba endapo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliweza kumsikiza angeweza kuwa rais wa tano wa Jamhuri hii ya Kenya. Akizungumza katika mahojiano yake pamoja na TRT World, Mheshimiwa Miguna Miguna aliweza kusema hili kuhusu kinara mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Aliweza kubaini na kuweka kosa ambalo kinara mkuu huyu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliweza kukifanya. Aliweza kubaini ya kwamba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliweza kufanya kosa kubwa mwaka 2018 ambapo aliweza kufanya handshake na Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Na mtazamaji, nitaweza kunukuu ujumbe ambao Mheshimiwa Miguna Miguna aliweza kusema kuhusu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Kulingana na Miguna Miguna ni ya kwamba kinara mkuu huyo wa chama cha Orange Democratic Movement aliweza kusaliti baadhi ya wabunge wakuu ambao waliweza kuwa katika chama hicho na baadhi ya wafuasi wa Kenya ambao waliweza kuwa wameweza kusimama naye kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya katika uchaguzi wa mwaka 2017. Licha yeye kuwa katika upinzani, aliweza kubaini na kujiunga na Mheshimiwa Rais wakati huo akiwa ni Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, jambo ambalo halikuweza kupendeza wengi. Na pia Miguna Miguna ameweza kukamilisha huku akiweka wazi kwamba endapo katika serikali hii ya Mheshimiwa Rais William Ruto ataweza kupata wadhifa wote ule katika serikali hiyo ya Kenya Kwanza, hivyo basi asiweze kuingia katika serikali hiyo ya Kenya Kwanza, kwa kuwa katika uchaguzi wa mwaka 2027 itaweza kuwa na wakati mgumu kupata uongozi wa kuongoza taifa hili la Kenya. Je, mtazamaji, unakubaliana na wakili Miguna Miguna ya kwamba handshake kati ya Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ndiyo iliweza kusababisha Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kutofaulu kuwa kiongozi wa kuongoza taifa hili la Kenya? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.